Waafrika tumejaliwa sana, tumejaliwa kuwa na kiburi, tumejaliwa kuwadhihaki watu, tumejaliwa maneno machafu, tumejaliwa kuwa na maneno ambayo yanaweza kumuumiza mtu yoyote yule. By the name naitwa Jimmy Godfrey. Zamani ilikuwa kama ukimsema au kumwandika vibaya mfalme wa Thailand, adhabu yake ilikuwa ni kukatwa kichwa mbele yake. Kwa sasa ukibainika umemwandika vibaya mtandaoni, unaenda jela. Hata wewe uliyelike pia ni jela. Mwaka 2017 raia mmoja alihukumiwa kwenda jela zaidi ya miaka 70. Just imagine, ingekuwa Bongo wa kwanza inawezekana hata angekuwa Karima Story ama angekuwa Juma Lokole. Na wewe pia, hata wewe unaisikiliza, inawezekana pia ungeweza kuhusika katika hilo. Shukrani sana. Usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Miaka ya zamani, katika nchi moja maarufu sana ambao washawahi kuangalia movie ya Ong-Bak watakuwa wanaifahamu nchi moja inafahamika kwa jina la Thailand. Ilikuwa ukibainika umemsema vibaya mfalme wa nchi hiyo, basi adhabu yako ni kukatwa kichwa mbele yake. Lakini ilipofika mnamo mwaka 2011, serikali ya nchi hiyo kupitia waziri wa habari iliweza kutangaza kuwa endapo utabainika kumsema vibaya mfalme wa nchi hiyo aliyefahamika kwa jina la BhumibolAdulyadej, basi adhabu yako ni kwenda jela. Waziri wa habari wa Thailand aliyefahamika kwa jina la Anudith Nakornthap alisema kuwa anawakumbusha watu kwamba hawatakiwi kuchapisha maandiko yoyote yanayomhusu mfalme huyo katika mitandao ya kijamii na ataburuzwa gerezani hadi miaka takribani 15, kwani atakuwa amefanya kosa kubwa sana na amekiuka sheria za nchi hiyo. Na sio kwa atakayechapisha peke yake, na wale wote ambao watalaiki chapisho hilo pia nao wataenda jela. Na sheria hii si kwa raia wa nchi hiyo pekee, hata raia wa nchi nyingine. Akifanya hivyo basi jela inamuita. Lakini mwaka 2007 raia mmoja wa Uswizi alihukumiwa miaka 10 jela kwa kuchapisha andiko Facebook kumuhusu mfalme huyo wa Thailand. Na mnamo mwaka 2009 pia mwandishi wa riwaya raia wa Australia alihukumiwa miaka 3 jela kwa sababu aliandika maandishi ya kumkera mfalme kwenye riwaya yake. Na ilipofika Juni 9 na Juni 10 ya mwaka 2017, mtandao wa Independent na gazeti maarufu sana duniani la The Guardian la nchini Uingereza viliripoti kuwa raia mmoja wa Thailand alijulikana kwa jina moja ambalo ni Wachai, mwenye umri wa miaka 34, alikuwa amehukumiwa kwenda jela miaka ipatayo 35 kwa kosa la kuchapisha maandiko mbalimbali kumuhusu mfalme wa nchi hiyo. Ilikuwa ni katika mtandao wake wa Facebook. Hapa sipati picha, wabongo wengi wangekuwa wanalia huko jela. Na mahakama ya mjini Bangkok ilimkuta na hatia ya makosa 7 yanayohusu uchapishwaji wa maandiko ya kumkera mfalme katika mtandao wa Facebook. Makosa hayo 7 yalimpa Wachai kifungo cha miaka 70, lakini mahakama ikamshushia kifungo na kumtaka atumikie miaka 35. Mfalme wa sasa wa Thailand anaitwa Maha Vajiralongkorn aliyeingia madarakani Oktoba 13 ya mwaka 2016. Jaribu kuwaza, ungekuwa ni wewe unaishi huko, ungeweza kunusurika? Mimi na wewe hatujui. Unaweza ukaacha comment chini ya video hii, lakini usisahau kulike, kushare, pia usisahau kusubscribe kwa channel yetu nzuri ya Zaleo TV kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Panapo majaliwa tutakutana tena, na hii ni Zaleo TV.